Hello guys, good morning, good afternoon, good evening and good night for those who are experiencing night at this particular time. The reason why nina update sahi, I think mnakumbuka ile case ambayo tulikuwa tuna investigate, case ya yule Evans, yule wa kutoka Makueni, yule kijana ambaye amepotea sahi for at least kitu 6 months. So we've been doing our investigations na tumeenda all over kila mahali tukitafuta tukitafuta. So leo imekuwa mema ya kwamba tumeweza kupigiwa simu, yani ofisa walipigiwa simu kwa police station, na already nilikuwa nisha register hii case kwa all the police stations ambazo mimi ninajua. So nilipigiwa na one of the police stations ya kwamba there's a report of a person of the same same identity mwenye ulikuwa unatafuta, ni kana kwamba kuna mahali ambapo amepatikana. So nimekimbia nikija huku guys, ndio nikaweze kuona. Ndio maana unaona ya kwamba sijakuja na ofisa, kwa sababu ofisa bado alikuwa amepangwa na superiors wao kazi, na singeweza kumtoa na pia singeweza kuacha nafasi juu jinsi ambavyo nilielezewa, niliweza kuelezewa ya kwamba wenye huwa wanawamonitor wameshatoka, sijui wanasema sijui walikuwa wametoka na mwili fulani kama wamebeba, so ikabidi nikimbie mbio mbio nikuje niangalie kama labda hiyo ndio sehemu ambayo ninapotafuta. So nikufika hapa nilipewa namba ya yule ambaye alinipigia na ninakuja kupata kwamba ni huyu kijana ambaye alipiga simu. So nataka kujua namna, nataka kumhoji kidogo nijue ni nini ambayo imefanyika na what has been happening here, ndio tukaweze kuandamana tuone kama tutaweza kupata kama ni Evans kweli, juu it is not, yaani ni kitu ambacho ni inatusha sana, ni kitu ambacho si mzuri. So kijana, unaitwa nani?
Naitwa Kevin, Kevin Nduta.
Hmm? Mm.
Yeah.
Na Makevin wako wengi aje?
Kevin, tuko hii mtaa tuko Kevin wengi.
Mnaitwa tu Makevin? Mm.
Ya, unajua huko chini bado hapa, huko nyuma bado ni Kevin, Kevin ni wengi.
Ah.
Yeah.
Na wewe ndio ulipiga simu?
Mimi ndo nilipiga simu.
Ah. What is happening?
Nilipiga simu kwa sababu nimeonanga watu wakiletwa kwa hii room na sijui mbona wanaletwanga.
Mm.
Sasa ikabidi kuna siku nimeona mtu akiletwa, nikaamua nijue hao watu wanaletwa huku kwa nini.
Mm. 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 Mm.
Sasa wakati walichomoka hivi, mi nilitaka kuja kuangalia, kuja kuona, nikapata kumbe kuna watu wanafungwa mahali huku kwa room hapa fourth floor.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo wakati niliona kuna mtu amedhoofika, hakuli, hapewi chakula, amekonda, ikabidi ndio nimepiga simu kwa police station, ndio sasa umekuja hapa sasa.
Mm. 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 So hii act imekuwa ikiendelea kwa muda gani? Hao watu walianza kuletwa hapa kwa muda gani?
Muda mrefu.
Mm.
Leo ndo nikaamua nijue kwa nini wanawaletanga huku ndani.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. So huwa wanakuja na gari ama
Wanaletwangwa na gari kavani hivi ya black, kavani ka black kamefungwa kioo kila mahali.
mm. Mm.
Yeah.
Okay. Alafu wanawaleta na huko ndani.
Wanawapeleka room fulani hapa fourth floor.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Ndio wanaletwa na amjai complain kama majirani ama ndo hapa hakuishi watu, si watu wanaishi hapa?
Watu wanaishi, lakini unajua huwezi shughulika na biashara ya mtu, hujui kama hujui wanaletwa kiaje.
Mm. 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 Mm.
Sasa huwezi shughulika na biashara ya mtu, ya.
Mm. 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 Na sasa wewe leo nini ilifanya ukashughulika kwa biashara ya mtu? Nini ilisababisha hiyo?
Na kuna kitu niliona wenye hao watu walikuja na gari, niliona wakiwa wamebeba mtu wakimuingiza huko ndani, alafu nikaona wakitoa mwili zingine, watu wamechoka, wanabebwa, wanaingizwa wakipelekwa hivi.
Mm. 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 Mm.
Sasa ikabidi Nichunguze nijue mbona watu wanaingizwa, wengine wanatolewa wakiwa wamebebwa ni kama hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikabidi ndio nimeingia huko ndani nikajishuhudia, kumbe watu wanatekwa nyara, wanaingizwa huko ndani na wapewi chakula,
Mm. Mm.
wanakaa hivyo mmoja akikufa ndio anachukuliwa, anachomolewa, anaondolewa.
Kwa hivyo huu kijana mmoja mwenye unasema ulimwona bado ako huko juu
Bado yuko?
Na hiyo mlango haijafungwa, si ndio?
Mlango bado hujafungwa.
Eh, ako huko tu juu.
Yuko juu.
Mm.
Ndio, ndio.
Ulimwona vizuri?
Vizuri yuko.
Ah. Kwa hivyo ambapo saa hii nikienda nitampata.
Ukienda unaweza ukampata.
Na unaweza kumbuka nini? Unaweza kumbuka plate number ya hiyo gari?
Plate number hapana, hauwezi jua.
Au kuona?
Plate number kuna vile wametoa plate number, huwezi jua ni plate number sasa, lakini labda gari ndio unaweza ijua.
Oh. Kwa gari inaweza iona, lakini plate number ndio hujui.
Plate number imetolewa.
Mm. So wanakujanga watu kama wangapi wakikuja hapa?
Watu ni wanaume wanne wamejaa, ni watu wanafanya
Mm. Mm. Gym.
gym, wamejaza wanne ndio wanafanyanga hiyo shughuli.
Mm. Mm.
Ndio.
Okay, sasa wewe unaishi hapa around?
Mimi naishi tu hapa around hapa hivi.
Mm.
Mimi ni kijana wa mtaa.
Oh, unaishi na hapa?
Mimi ni kijana wa mtaa.
Eh. Umefanya kazi nzuri na inatakikana kwamba wakati ambapo mnapata shida kama hizo mnaenda kwa polisi na mnaripoti, sio dhambi kuripoti.
Ndio kwa maana nilikupigia simu.
Mm. Asante. So my people, it's like tunaenda kuandamana kwa sababu pia sitaki commotion leo. Guys, niko peke yangu, sijakuja na ofisa yeyote na singetaka an ambush kwa sababu ambush inaweza niweka mahali pabaya. So kile ambacho ninaomba tu ni ya kwamba tukaweza kuandamana. Tutaenda na wewe?
Afisa, mimi siwezi panda huko juu kwa sababu hao watu waliniogopesha mimi.
Mm. Oh, haina shida, haina shida. Wewe ushafanya kazi mzuri ya kuweza kunionyesha na kuweza kuniambia kile ambacho kinatakikana. So what I will say, maybe wacha nitoke hapa nje, wewe ningoje tu hapa, nakuja kukununulia chai. Sawa?
Nakusubiri hapa.
Eh, nakuja kukununulia chai juu umefanya kazi mzuri na watu kama hao ndio tunataka.
Iko.
Ukiona shida unasema, si ndio? So guys, wacha tuandamane na my director, ama director pia umeogopa? Wewe ukiogopa na kufuta kazi. So wacha tuandamane na my director mpaka huko juu tuone jinsi ambavyo itakuwa. So director, let's go. Twende tu. Huku kuko na giza lakini ni sawa. Eh, huku bana. Ni giza tupu. Director, unaona kitu? Unaona kitu hata kweli? Ah, tuende tu, tuende tu, tuende tu. Tuone ni shida iko wapi. Niliambiwa hiyo ni fast. Tuende tu, tuende tu director. Eh, karibu nianguke. Hii ni sasa. Eh, na huyu jamaa ni mjanja. Amepeleka hii mtu mbali sana. Yaani amemleta huku yote ndio wasijulikane na Marekani. Eh, hii ni sawa. Lakini majirani ni wamefanya nikajua kweli kwenye na wakati ripoti ilileta imebidi mimi nimekimbia. So niko I think ni hapa. So kuja.
Habari yako? Kuja, kuja. Habari yako? Ya, tumeweza kupewa ripoti tukaambiwa ya kwamba uko hapa. Wewe ndiye Evan? Unaweza kumbuka ulikuja kwa lini? Eh? Unaweza kumbuka? Eh? Eh, kwa reason kwa sababu hawezi akaji hatujui huyu. I think ya kwamba tunafaa tukaweza tu, so this is the guy ambao tulikuwa tunatafuta na ambaye nilikuwa na picha yake, na nilikuwa nimearifiwa tu na watu na majirani ya kwamba yuko mahala hapa, so I thank God ya kwamba amepatikana, na najua kitu cha kwanza tutaweza kufanya ni kuhakikisha kwamba tumeweza kumpeleka hospitali angaliwe, because this guy hata mwili unapoona amechoka ana so hapa naona ni mmekuwa wangapi huko? My people, hata kuongea hawezi. Sasa sijui alifanyiwa nini mpaka hata kuongea hawezi. That is now the problem. Hiyo ndio kitu ambacho ninauliza sasa, alifanyiwa nini mpaka hata kuongea hawezi, eh? Hata kuongea hawezi, eh? So sijui itakuwa aje, lakini what I do, although I don't have anything for now, lakini nitajaribu tumpeleke, hata kama tunampeleka hosi, tuone jinsi ambavyo itakuwa, ni kwa sababu sasa huyu ndio at least arudi kwa familia yake. Saa hii siwezi ongea na yeye mpaka labda nitaweza kumpeleka hosi akaweze kuangaliwa na tuweze kumhoji baadaye. Sasa hivi inaonekana amekuangalia tu, haelewi chochote. Kwa hivyo sitachukua muda wenu sana, mimi niacheni tu nikaweza kushughulikia huyu jamaa ambaye anaitwa Evan, tukampeleke hosi, alafu kisha baadaye tukaweze kwa hivyo kwa sasa hivi nitakata tu hii video kwa uchache, ni kwa sababu it is not easy na ni uchungu sana kuona mtu ambaye alikuwa na mwili kama huyu akivutwa hivyo. Najua kwamba Mungu anaenda kutenda na nitapata hizo fedha za kuweza kumpeleka hospitali. So, habari, mbarikiwe sana. Mimi hata nishughulike kwa haraka, nione jinsi ambavyo nitaweza kufanya huyu jamani, kwa sababu ninajua ya kwamba